Huyu mwanamuziki wa Doto Magari, kuna pesa gani ambayo unaweza ukasema Doto ameinvest sana? Si umeelewa? Kilichomsaidia Doto Magari kumfikisha Dogo Rema ni connection aliyokuwa nayo, ni wafuasi aliokuwa nao, namna ambavyo watu wanavyomfuatilia. Hiki ndo kitu ambacho kimemsaidia. Kwa hiyo pesa kama imetumika, imetumika kwa kiasi kidogo sana, lakini influence ama fan base ambayo Doto Magari yuko nayo imemsaidia kumfikisha Dogo Rema mahali pakubwa.
Watu wanasema Dogo Rema hajui kuimba, wewe fact yako iko?
Duniani hakuna mtu asiyejua kuimba.
Watu hawajampa tu sikio la kumsikiliza vizuri.
Kila mtu ana sikio lake. Kila mtu ana sikio lake. Ndio maana mimi na wewe tunaweza tukaenda studio, mimi najua kuimba, wewe hujui kuimba. Lakini producer akikusikia, anakusikia una kitu, ila isipokuwa una madhaifu. Kwa hiyo duniani hakuna mtu asiyejua kuimba, hayupo. Ila una madhaifu katika uimbaji wako, ambao yale madhaifu sasa katika uimbaji wako ni kazi ya producer kuhakikisha anakuweka sawa na kunyosha kwenye mstari uimbe vizuri.
Umeona DM ya Diamond kumpongeza Doto Magari baada ya kuonyesha nguvu katika kumsupport Dogo Rema kuwa star. Umeona hiyo?
Nimeona Doto Magari ameshare, ni kitu kikubwa, na Diamond ametoa support. Watu wanaweza wasielewe dhumuni ama lengo la Diamond kufanya vile. Dhumuni ni Diamond kuonyesha support kwa Doto Magari kwa namna ambavyo ameweza kumkuza msanii, kwa sababu wapo watu ambao ni wasanii wakubwa tunawafahamu, wanamiliki lebo kubwa, lakini wameshindwa kuwafikisha wasanii wao hata pale ambapo Doto Magari ameweza kumfikisha Rema. Kwa hiyo Diamond alichokifanya ni kusupport, which is ni kitu kizuri. Yeah.
Sawa, Harmonize tumeweza kuona anaandaa albamu yake ya 31 ambayo amesema ipo kwenye level za Grammy. Na tumeweza kumuona meneja yake yule wa Nigeria yupo pia kwenye kamati za Grammy kule. Una fact gani juu ya uandaji wa albamu mpya kabisa ya mtu mzima Harmonize ambaye alikuwa ni bosi wako siku za nyuma tu?
Yaani Konde anakuambia anaandaa albamu ya Grammy.
Yenye level za Grammy. Umesikia zile clip ambazo alikuwa anatia vocal pale nyumbani kwake? Maana akasema yeye ndo msanii namba 1 mwenye studio kali ambayo iko nyumbani kwake.
Kwenye hilo sibishi. Kwenye uhalisia mimi sibishi. Ana studio kali sana ambayo iko pale na mimi nimeingia nimeona. Lakini speaking about kwamba anaandaa album ya kwenye Grammy, Harmonize bado hajafika level hiyo. Unaandaa album ya Grammy kwa muziki gani? Kwa huu muziki tunauona nyimbo aliotoa juzi juzi. Wewe umesikia nyimbo aliotoa juzi juzi? Kwanza wewe ukiangalia Harmonize, niambie mwaka huu 2025 ana hiti gani? Ukitoa ile aliyoimbia Yanga Yanga na ile imehiti tu hapa hapa Tanzania. Ana hiti gani ambayo unaweza ukaichukua ukasema hii tunaipeleka Nigeria au tunaipeleka Ghana 2025? Niambie ana hiti gani ambayo tunaweza tukaichukua tukaipeleka hata Zimbabwe? Konde ana hiti gani?
Kuna wengi wamefeli mpaka kushindwa kutoa hit labda kwa 2020.
Si Konde amefeli 2025, Harmonize amefeli pakubwa, muziki haujafika mbali.
Sehemu gani?
Wewe niambie muziki wa Harmonize uliofika mbali ni upi? Wimbo ambao walau umemsaidia Harmonize ni wimbo wa Abigail Chams, Me Too. That the best song. Na ile nyimbo ni ya Abigail Chams na imeenda mpaka BET Awards ikawa nominee. Sasa imagine yeye Konde ameimba muda gani? Muda mrefu Konde anaimba na anajiita mwanamuziki mkubwa. Lakini kaja binti huyu juzi tu Abigail Chams yuko tayari nominee BET Awards. Hata kama hakuchukua, lakini ni hatua kubwa sana na ni record kubwa sana kwenye muziki wake. Harmonize na makelele yote, hata BET Awards hajaingia. Hizo Grammy tu hata kuwa nominee kwa kupitia mgongo watu wengine hajawahi. Tuzo gani ambazo unaweza kusema ni kubwa ambazo Konde ameshawahi kuingia hata kuwa nominee?
Kwa hiyo kwenye level za Grammy hapa bora tumweke hata Abigail Chams.
Mimi nakwambia wasanii wakubwa saizi waliotengeneza heshima kwa nchi hii, nazungumza out of East Africa, tunaye Diamond, tunaye Rayvanny, tunaye Alikiba, tunaye Abigail Chams. Ni wasanii hao ndio nazungumza waliotengeneza rekodi kubwa kwenye muziki nje ya Afrika Mashariki, wako wanne tu.
Kumbuka single gani lakini ilivyosumbua Nigeria.
Imechukua nini? Kusumbua, tunataka ulete heshima. Kusumbua nini?
Yaani Single Again imesumbua tu Nigeria, basi ndo heshima hiyo. Heshima ni kama hiyo. Abigail Chams ameenda Marekani, kakanyaga red carpet za BET Awards. It's not a joke, sio kitu simple. Kuna watu wameimba hapa miaka nenda rudi na wanaimba vizuri, hajakanyaga nani zile red carpet.
Watu wanasema Abigail kidogo kama kuna connection anazo, unajua ni wakishua yule, kwa hiyo huenda
Yeye Konde kwa nini asitafute connection kama Abigail Chams ana connection? Yeye Konde kwa nini asitafute connection? Sio jambo simple. Konde kwani salikuwa na Rayvanny Wasafi?
ni Konde, si unajua anajipambania mwenyewe.
Konde salikuwa na Rayvanny Wasafi?
Ndio.
Ilikuwaje Rayvanny akawa nominee BET Awards, yeye akabaki?
Kama unataka kusema mziki wake kwamba kimataifa bado hauna
Harmonize, I'm telling you, Harmonize anaweza mziki wa kelele. Ukizungumza mziki wa Instagram, mimi nakwambia number one is Harmonize. Lakini ukizungumza pure music, Harmonize hayupo. Hayupo, mziki wake ni wa kawaida. Ndio kama hiyo unasikia wewe unaita miaka yote unazungumzia Single Again. Sasa msanii miaka yote ana Single Again. Nyimbo ambayo imetoka nje ya Afrika Mashariki ni Single Again. Nitajia nyimbo ya Harmonize yoyote nje ya Single Again ambayo imetoboa mipaka ya nje ya Afrika Mashariki. Nitajie. Nitajie. Tena ya Single Again imeenda Nigeria tu hapo. You understand? So tunapaswa kuheshimu alichokifanya Alikiba, ile project ya 180. Ile ni rekodi kubwa sana na ametengeneza historia kubwa sana. Ile alama itabakia pale milele. Tunakuja kwa Diamond Platnumz. Huyo hatuzungumziwi aliyoyafanya. Sio, unaelewa? Tunakuja kwa Rayvanny, kuwa nominee kwenye BET Awards ni kitu kikubwa sana. Alikuwa nominee na alishinda. Sio, unaelewa? Ni kitu kikubwa sana katika muziki. Kwa hiyo mimi njoo kwa Abigail Chams, amekuwa nominee tena, msichana binti mdogo.
Hii inatoa funzo sometime kwa kina Nandy na Zuchu.
Yeah, inatoa funzo. Inatoa funzo kwa sababu wale Nandy, Zuchu mimi na respect. Kwa sababu hata hapa walipofikia ni pakubwa sana. Lakini muziki wanaoimba ni ngumu sana, lazima tuzungumze uhalisia. Muziki anaoimba Nandy na Zuchu ni ngumu sana kufika BET Awards. BET Awards kuna muziki wao tofauti. Lazima ukubali kutoka kwenye Bongo Flava, lazima ukubali kufanya muziki ambao utakuwa ni worldwide. Ngoma kama Komasava, ngoma kama Tetema, zile ni za kidunia. Unakaa unasikiliza watu wako Puerto Rico huko, wako Colombia wanaimba Tetema. You understand? Komasava watu wako Austria, wako Japan, wako German wanaimba Komasava. You understand? Me Too ya Abigail Chams ni duniani kokote kule wataiimba. So Nandy, Zuchu wanaimba muziki mzuri, lakini wanaimba zaidi muziki wa Bongo Flava ambao unapendwa sana Afrika Mashariki. Kwa hiyo ili watoboe muziki wao uvuke zaidi ya Afrika Mashariki, ni lazima wakubali kuchange style ya muziki wao.
Pimbi, kwa kumalizia nilikuwa nataka tutoe fact ya, tupate fact yako kutokana na hili baada ya watu kumnukia hasa juu wasanii wetu wa A-list wakubwa. Tatizo linakuwa wapi wao kusainiwa na records kubwa kama tulivyoona Ayra Starr akachukuliwa na Jay-Z uje Roc Nation. Japokuwa Diamond alikuja kuweka fact kwamba Roc Nation washa kumtafuta wakampa offer akawakataa, ambapo kuna kampuni ambayo sasa hivi anafanya nao walimpa kama kiasi cha bilioni 13. Fact yako ni ipi? Kwa nini tunamuona Diamond tu huenda ndo anapata hizo deals? Kwa nini wasanii wakubwa A-list tunao wengi ambapo tunatamani kama wao wote wakipata offer kutoka kwenye record label kubwa, it means hata muziki wetu unakuwa. Hapa kuna shida gani kwa fact yako wewe, kwa maono?
Ni lazima ukubali kujisacrifice. Unapotaka muziki wako utoboe, ufike kwenye hizo level unazosema wewe, ni lazima ukubali kusacrifice kwa sababu huko hufiki kizembe. Lazima uweke investment ya kutosha. Mwangalie Diamond namna ambavyo anawekeza katika muziki wake. Kumchezesha Komasava Pogba, mchezaji mkubwa, amecheza Manchester United, amecheza Juventus. Fan base yake ni kubwa sana duniani. Kumchezesha Komasava Samuel Eto'o, Emmanuel Adebayo amepita Arsenal, amepita Man City, amepita Madrid, sio amepita wapi? Si unanielewa? Kumchezesha Komasava mtu kama Chris Brown, even hizo zote ni investment. Wale watu hawafanyi hivyo vitu for free.
Unawalipa. Lakini tumeona namna ambavyo ule uwekezaji wa Diamond, namna ambavyo umemlipa kwenye Komasava. So hawa wanamuziki wengine ili watoboe ni lazima wakubali kuinvest, kitu ambacho wao utayari huo hawana. Diamond ni mtu ambaye yeye hasikii uvivu kuinvest 1 billion, kuinvest milioni 500, 600, 200 kwenye muziki wake. Wasanii wengine wanafikiria pesa yao kuliko kukubali kuwekeza kwenye muziki wao. Wanafikiria kuishia kwenye bata na kununulia magari mademu, badala ya hayo magari ambayo mnanunulia wanawake, mtumie fedha hizo kwa ajili ya kuinvest kwenye muziki wenu uweze kutoboa na wanawake utawanunulia magari unayotaka kwa hapo baadaye. So mimi niseme tu changamoto kubwa sana ya wanamuziki wa Bongo Flava, hawana ile roho ya kujisacrifice, kuinvest kwenye muziki wao compare to Diamond Platnumz.
Pimbi, unahisi ni kitu gani ambacho kimemfanya Diamond akakataa ofa ya Roc Nation akakubali ya Warner ambao wanafanya nao muziki? Japokuwa ukiangalia kwa macho ya nyama unaweza ukasema Roc Nation ujue kwa Jay-Z pale huenda dau lao dogo, lakini kuna mafanikio mengi ambayo ukapata tofauti na lile dau alilokupa, tofauti na hao Warner ambao hatumjui hata labda let's say mwanamuziki ambaye anasimamia mkubwa na vitu kama hivyo. Unahisi ni dau tu ambao ndio limemfanya Diamond akatae kuingia pale kwa Jay-Z au kuna kitu gani ambacho hapa unachokiona?
Kwenye mikataba kuna vitu vingi sana. Kwenye mikataba kuna makubaliano mengi, sio tu dau tu, hapana. Kuna namna ya ufanyaji wa kazi, taratibu zile, sheria na nini, umeelewa? Terms ziko nyingi sana. I think Diamond atakuwa amechungulia mkataba labda wa au unaowasema wewe Roc Nation, akaona ni mkataba ambao hata kama ni kampuni kubwa, lakini haitaweza kumsaidia, badala yake itamdidimiza. Labda amechungulia Wena akaona huku Wena kuna pesa nzuri, lakini pia vipengele vile vya kwenye mikataba havimbani sana na vinamwacha yeye kuendelea kufanya shughuli zake. Mtu mpaka anakuja kusaini mkataba sio issue ya kumlipa kiasi gani, ni issue ya kwamba makubaliano yaliyopo katika ule mkataba yanamfavor yeye kiasi gani, yanamnufaisha kiasi gani, mbali na zile fedha utakazompa wewe. So I think Diamond Platnumz aliridhika na vipengele vilivyopo. Yes
Okay, hivi Pimbi upo kwenye ndoa vile nakumbuka mzee wangu.
kabisa.
Ni mwaka wangapi sasa hivi au muda gani? Kuingia?
Naenda mwaka wa tatu sasa, tafuta mwaka wa tatu.
Mwaka wa 3. Hivi ndoa wewe unaweza ukamshauri kitu gani kijana ambaye anayejitayarisha kuingia kwenye ndoa au anatamani kuingia kwenye ndoa? Unaweza ukamshauri nini ambaye ukiwa umedumu kwenye miaka 3?
Ndoa sio jambo la kukurupuka. Ndoa ni jambo ambalo linahitaji pembuzi ya kinifu. Maana yake unayekwenda kuishi naye ni mtu ambaye atajua kila kitu cha kwako. Siri zako unakwenda kuzifahamu, mizunguko yako, maisha yako, anakwenda kukujua in and out. So hutakiwi kumtafuta mwanamke, ama kwa mwanamke hataki kumtafuta mwanaume ambaye thinking capacity yake, umeelewa, maarifa kichwani, nidhamu yake, hivi vitu havipaswi kuwa chini, vinapaswa kuwa juu. Umpate mwanamke ambaye atakuheshimu, umpate mwanamke ambaye thinking capacity yake itakuwa kubwa. Maana yake ni kwamba ukirudi na shilingi 100 atakushauri katika shilingi 100 tule shilingi 10, 90 iliyobaki tufanye hivi na hivi na hivi.
Una watoto Pimbi?
Of course na watoto watatu mimi.
Watoto watatu. Hivi kwa mtu ambaye labda shabiki yako anatamani kujua hivi Pimbi huenda na miaka mingapi?
Aniache hapo kwenye umri. Kila mtu anataka kujua umri wangu. Niache hapo kwenye umri, ibaki tu kitendawili. Mwenye kutegua aweze kutegua.
Huenda watu wakakuona.
Jua ulinongonezwa na Anania, na Anania amekunongoneza ili wewe.
Hili swali Pimbi nishakutana na watu wengi sana.
Mimi na miaka 50.
Miaka 50. Acha basi.
Utaki sasa, umeona kama wewe una majibu.
Sijakataa, mimi nimekwambia tu acha brother.
Wewe una majibu yako.
Nimefurahi unajua.
Ah, umefurahi? Au mpaka uone mvi shekhe? Sisi watu wafupi tumebarikiwa.
Ona.
Huwezi kuona mvi, huwezi kuona sura ina mikunyanzi, yani labda nifikie miaka 80 huko.
Wewe uzeeke.
Ah, sizeki, hatuzeki sisi.
Wewe ushakutana na mfupi kuliko wewe, ni mfupi.
Ah, wako wengi. Tausi, umemwona Tausi? Hamisi Akta umemwona?
Sometimes naona unajisikiaga mimi mwenyewe mrefu.
Mimi mrefu shekhe, mimi mtu akiniita mfupi tunagombana. Mimi mrefu kwa sababu namwangalia Tausi hivi, namwangalia Ankonzala hivi, namwangalia Hamisi Akta chini hivi.
Zamani lakini hivi watoto wako wakoje labda?
Mimi watoto wangu ni warefu.
Warefu kuliko wewe.
Na warefu, na mke wangu ni mrefu, na mimi nilijiapiza kuto kuoa mwanamke mfupi. Siwezi.
Kwa nini labda na ikukupa shida wakati unamtafuta labda mke wako?
Ukioa mwanamke mfupi maana yake mnakwenda kuzaa viberiti. Licha ya kuzaa viberiti, unataka kuanika nguo, unataka kuchukua kitu kiko juu, mnaanza kutafuta jirani.
Kuna clip moja niliona uliposti juzi ukasema kweli kuna watu wafupi lakini familia hapa.
Si umeona? So lazima ujue kujimix. Wewe kama ni mweusi, unaenda kuoa mwanamke mweusi, mnatafuta matatizo gani? Wewe mweusi, tafuta mwanamke angalau rangi yake inaangaza kwenye giza. Wewe mfupi, tafuta mwanamke mrefu ili umix vizuri. Lakini kama ni mfupi unakwenda kuoa mwanamke mfupi, mnaenda kutafuta vizazi vya kiberiti.
Lakini wanawake hujua warefu wanatukataga sana, sio wanaume wafupi.
Hawatukatai. Hawatukatai. Mimi nakwambia wanawake warefu wanawapenda wanaume wafupi kuliko maelezo. Zile ni mbwembwe za kuongea.
Wanawake wanasema wanapenda wanaume warefu.
Nakwambia zile ni mbwembwe. Wanawake mambo mangapi umesikia wanasema, lakini mwisho wa siku wanakubali.
Wanapenda wanaume wafupi.
Wanawapenda tu. Pochi shehe wangu, tutafute hela tu.
Bwana, mimi naitwa Twitch kutokea ST Bongo ya Spotlight na imani utakuwa umeenjoy sana kwa ambao tumepiga hapa story.